Nikusalimu kwa jina lake Bwana Yesu Kristo, ndugu mtazamaji unayetufuatilia kupitia chaneli hii ya SUA SDA Church. Kwa nafasi hii nikukaribisha katika mfululizo wa vipindi vizuri vya lesoni kwa mtaala wa vijana wakubwa Bobea Andikoni. Na siku hii ya leo tutakwenda kuwa na somo makini linalosema moyo wa Farao wafanywa kuwa mgumu. Karibu ungana nasi kwa maswali mengine mengi zaidi, na kwa kufungua kipindi chetu tuombe.
Asante Mungu wa mbinguni kwa wema na ulinzi na fadhili zako, umekuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi mpaka masaa haya. Tunalishukuru na kulitukuza jina lako. Tunapoingia na kuanza katika mjadala, tunaomba ukawe pamoja nasi, ukatubariki na kutuongoza, hatimaye yale uliyokusudia tukajifunze na jina lako likatukuzwe. Tunaomba uwe pamoja nasi katika Kristo Yesu. Amina.
Basi nikualike tunapoenda kuanza mfululizo wa somo letu kwa siku hii ya leo, na kwa kuanza kabisa tutakwenda kuanza na kusoma kitabu cha Kutoka katika ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 29 hadi 35. Ndugu mtazamaji, fuatana nasi kupitia Biblia yako. Naam, karibu tusomee.
Cha Kutoka 9 kuanzia fungu la nasema kwamba Musa akamwambia, mara nitakapotoka mjini nitamwinulia Bwana mikono yangu, na hizo ngurumo zitakoma, wala haitanyesha mvua ya mawe tena, ili upate kujua ya kuwa dunia hii ni ya Bwana. Lakini wewe na watumishi wako najua ya kuwa ninyi hamtamcha Bwana Mungu bado. Kitani na shairi zilipigwa, maana shairi zilikuwa na masuke na kitani zilikuwa katika kutoa maua. Lakini ngano na kusemethu hazikupigwa, maana zilikuwa hazijakuwa bado. Musa akatoka mjini kutoka kwa Farao, akamwinulia Bwana mikono yake, na zile ngurumo na ile mvua ya mawe zikakoma, wala mvua haikunyesha juu ya nchi. Fungu la 34. Farao alipoona ya kwamba mvua na mvua ya mawe na ngurumo zimekoma, akazidi kufanya dhambi na kuufanya moyo wake mzito, yeye na watumishi wake. 35. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao, kama Bwana alivyonena na kinywa cha Musa.
Amina sana. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni nani aliyefanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Karibu ungane nasi tangu mwanzo na hata mwisho, nawe utapata kutambua na maswali mengine mengi zaidi. Je, Mungu ndo anafanya uamuzi wa mtu katika kufanya maamuzi, au ni mtu mwenyewe binafsi ndio yupo tayari katika kufanya maamuzi? Ungana nasi. Nije kwako Mwalimu Petro. Unafikiri tunawezaje kuifanya mioyo yetu kuwa vyema mbele za Mungu ili kwamba tusizifuate nyayo za Farao?
Asante mwenyekiti. Ni kwa namna gani tunaweza kufanya moyo wetu kuwa vyema mbele za Mungu tofauti na kuzifuatisha nyayo za Farao? Asante, ni swali zuri. Kabla ya kujibu swali hili, ningependa kusoma fungu katika Biblia. Ni katika kile kitabu cha Kutoka 4, Kutoka sura ya 4 na ule mstari wa 21, Kutoka 4:21. Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao. Sasa Farao, Mungu anasema kwamba atamfanya moyo kuwa mgumu, lakini ni kweli Farao alifanywa kuwa na moyo mgumu na Mungu au ni matokeo yake mwenyewe? Na ndio muktadha wa somo letu la leo. Napenda kusoma majibu yafuatayo, na kutoka hapo tutajua tufanye nini ili tusiwe kama Farao, tusije tukaifanya mioyo yetu kuwa migumu kama Farao. Ukisoma kitabu cha Wazee na Manabii ile ukurasa wa 275 na ile paragrafu ya kwanza, kuna maneno yafuatayo. Neno Bwana linasema hakukuwa na nguvu ya muujiza ya kufanya mgumu moyo wa Farao. Mungu alimpatia ushahidi mkubwa kabisa wa uweza wa kimbingu, lakini mfalme huyu kwa ukaidi Alikataa kuikubali nuru. Kwa hiyo Mungu alifanya muujiza wa kiungu kumthibitishia, lakini alikataa. Na zote zilikuwa ni rehema kwa Farao. Kila udhihirisho wa nguvu kuu aliyoikataa ilimfanya kuwa thabiti zaidi katika uasi wake. Kwa hiyo Mungu anapozidi kumdhihirishia nguvu zake, ndivyo Farao alizidi kuimarika katika ukaidi wake. Sasa napomalizia, anasema kwamba mbegu za uasi alizozipanda alipokataa muujiza wa kwanza zilizaa mavuno yao. Kwa kule kukataa muujiza wa kwanza kulifanya ilete mavuno na miujiza iliyofuata. Kwa hiyo sasa mimi kama mtu wa Mungu nawezaje kuepukana na swala kama hili ili niwe nisimame vyema mbele za Mungu? Ni kwa kuto kukataa udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ili yale mambo ambayo tunayachukulia kama madogo hatupaswi kuyapuuza, maana tukipuuza hayo tutapanda mbegu ambayo itazaa matokeo ambayo ni mabaya zaidi baadaye. Kwa hiyo nitakuwa mwaminifu hata kwa neno ambalo nadhani ni unaweza ukalipuuza, lakini ninabidi niwe mwaminifu ili nisije nikapanda mbegu ya uasi baadaye. Asante mwalimu.
Asante sana, umejibu vyema. Nipende kurudi kwako Mwalimu Kachimu. Unafikiri mwitikio wa watumishi wa Farao ulikuwa ni upi kwa kipindi hicho?
Kwa moja naweza nikapata mwitikio katika maeneo mbalimbali, si ndio?
Ndio.
Katika eneo moja ambalo nimejifunza na kuona ya kwamba watumishi wa Farao wameitika vyema mapema kabisa kwenye tukio ambalo lilionyesha kwenye mapigo baada ya mavumbi ya ardhi kuwa chawa, na ndipo yanaonyeshwa kwenye Kutoka 4 ule mstari wa 21.
Sawa.
Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nitakazozitia mkononi mwako, lakini nitaufanya moyo wa Farao kuwa nini?
Kuwa mgumu.
Mgumu. Baada ya hiyo sasa usemi, tunakuja kwenye 8:19, ndipo sasa mwitikio unaanza kuonekana wa hawa nini? Wa hawa watumishi wa Farao.
Tumishi.
Katika hili pigo walijaribu kwa jitihada zao kufanya majibizano, lakini walichokuja kuconclude kwamba au kuhitimisha suluhisho ya kwamba haya yanayotokea yote si mkono wa miungu ya Misri, bali ni chanda cha Mungu.
Ndio. Yeah.
Na hivyo wakasema kwenye fungu la 19 hapa, ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu, na moyo wake Farao ukawa mgumu. Kwa hiyo uitikio wao ulikuwa mzuri tangu mwanzo, na huenda angesikia ushauri na nasaha na maonyo ambayo waliendelea kumpatia, angekuwa na sehemu nzuri kama rehema ambazo zimetangazwa na mwalimu wa kwanza. Lakini pia katika fungu la Kutoka 9 na ule mstari wa 18 tunapata pia mambo kadhaa ambayo ni mwitikio mzuri kwa watu ambao ni wafanyakazi wa nani?
Ndio. Wa Farao.
Wa Farao. Naweza tu nikainukuu kwa msikilizaji ambaye hana Biblia hapo ili aweze kusikia vizuri. Tazama, kesho wakati kama huu nitanyesha mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haujakuwapo huko Misri tangu siku ile ilipoanza kuwa hata hivi sasa. Basi sasa tuma wahimize waingie ndani wanyama wako na hao na hayo yote ulio nayo mashambani, kwani kila mtu na kila mnyama apatikanaye mashambani wasioletwa nyumbani, hiyo mvua ya mawe itanyesha juu yao, nao watakufa. 20 sasa, yeye aliyelicha neno la Bwana miongoni mwa watumishi wa Farao aliwakimbiza watumishi wake nyuma, wanyama wake waingie nyumbani.
Ndio.
Waliitikia vizuri. Na mwisho kabisa, mwalimu wangu hapa ni kwenye fungu la 10 na ule mstari wa 7, na ndivyo unaweza ukaona sasa ni rehema kiasi gani kwa watumishi wa Farao walioendelea kuionyesha hata kwa Farao mwenyewe.
Ndio.
Na laiti kama angewasikiliza vizuri, na yeye angekuwa na sehemu nzuri kwa ajili ya kuokolewa.
Ndio. Ndio.
Na nukuu kumalizia kabisa mwalimu wangu hapa. Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini?
Ndio.
Mwisho kabisa akamaliza akasema kwamba wape watu hawa ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao, wamtumikie Mungu wao.
Ndio.
Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Yaani wameshaona kabisa kwamba kile ambacho kimetokea si kawaida na ni Mungu wa mbinguni, na anatakiwa waruhusu waende wakamtumikie Bwana na kumtolea dhabihu sana.
Asante sana, ubarikiwe. Ndugu mtazamaji, natumaini na niongeze zaidi kutoka kwa walimu wetu, na tumepata kuona ya kwamba Farao sio kwamba Mungu ndiye aliyefanya moyo wake kuwa mgumu, lakini ni yeye binafsi alikuwa amechagua kufanya moyo wake kuwa nini? Kuwa mgumu. Na hii imedhihirishwa katika yale mapigo matano ya kwanza ambayo Mungu alikuwa akiipiga Misri. Yote yalikuwa yana rehema ndani yake na alikuwa na uhuru wa kuchagua kuwaruhusu wana wa Israeli waondoke au wasiondoke. Lakini tunaona aliendelea kufanya moyo wake kuwa mgumu na kutaka kuwaruhusu wana wa Israeli kuondoka Misri, si ndio? Lakini kuanzia pigo la sita kuendelea tunaona Mungu akawa ameziba rehema kwake na akaanza kuendelea kufanya nini? Kufanya moyo wake kuwa mgumu, Mungu mwenyewe. Sasa nije kwako Madam Delvina. Unafikiri kujua kwamba Mungu anapokuwa na mpango wa kukuokoa wewe binafsi kuna kufanya ujisikie vipi?
Na mwalimu, nadhani ni habari njema kusikia kwamba Mungu ana mpango mzuri kwangu wa kuniokoa.
Wa kukuokoa. Ndio.
Inanipa moyo, inanitia nguvu hata wakati nikiwa najihisi dhaifu, ninatambua kwamba Mungu ana mpango mzuri kwangu.
Yeah.
Na hivyo ninatiwa nguvu kuendelea na safari kila ninapokumbuka.
Amen. Amen.
Tunaweza pia tukaona mafungu kadhaa ambayo yanahakikisha mpango wa Mungu kwangu na kwetu sote.
Amina.
Tukisoma hapo Waefeso 1:3-5 inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hiyo ni mapenzi madhubuti sana kwa ajili yetu ambayo Mungu ametuandalia kwamba tuokolewe katika Yesu Kristo. Na wakati mwingine tunasoma pia kwamba hataki hata mmoja afanyaje? Apotee.
Apotee.
Kwa hiyo ni tumaini letu sote kwamba tukiendelea kumsikia kama tulivyojifunza tangia hapo awali, tutakuwa na nafasi nzuri ya kupokea wokovu.
Amina. Asante sana kwa nyongeza nzuri. Tunaona kabisa Mungu ana mpango wa kufanya nini? Wa wokovu kwetu sote, na tuna uhuru wa nini? Wa kuchagua. Mwalimu Jackson Munishi, hivi unamuonaje Yesu na anakuambia nini kupitia somo la juma hili?
Kwanza nikianza kwa kusema neno hili ya kwamba sita kusema ninampenda Yesu.
Amen. Amina.
Kwa nini ninampenda Yesu kupitia hata kisa hiki? Mara nyingi Yesu huwa anafanya jitihada sana za kupambana kwa ajili ya kuturudisha sisi. Na ni mchungaji ambaye ni mvumilivu mno. Ni mvumilivu, anajitahidi kuwavumilia watu.
Sana. Ndio.
Sasa nikirudi nyuma kabisa katika uumbaji, Mungu alivyokuwa anaumba sisi wanadamu, hakutuumba kwa mfumo wa robot.
Ndio.
Leo tunasikia kuna AI, si ndio?
Yeah. Ndio.
Na marobot, umesikia robot Sophia na wengine hao. Wale wanawekewa data ambazo zitawafanya watii kile ambacho wanaambiwa kifanye.
Wanaambiwa wakifanya.
Lakini Mungu hakutufanyia hivyo. Alituumba na akili yenye uhuru wa kuchagua.
Ndio.
Na lakini ndani yetu alituwekea, niseme ni kama kitu ambacho kinaweza kikawa na uwezo wa kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitii kwa urahisi mno kuliko vitu vingine.
Ndio.
Sasa tukija kwa mfumo, kwa somo letu la leo, kwa Farao, mara nyingi Mungu kupitia mapigo tangia mwanzo mpaka hapa anapofikia, alitamani sana Farao aisikie sauti yake.
Yeah.
Lakini Farao hakutaka kuisikia sauti.
Amen.
Kwani namuona Yesu anapopambana na Farao, anapambana naye, anapambana naye mara kwa mara. Na utagundua ya kwamba Mungu alikuwa amesema, niliseme tu hili wazi. Mungu alisema mapema sana ya kwamba atawaua wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wale wa kwanza wa Misri. Alisema mwanzoni kabisa, lakini hakulifanya hilo. Alikuwa akileta mapigo mengine haya madogo madogo. Alikuwa akionyesha bado rehema yake. Angefanya lile kubwa lingeonyesha matokeo moja kwa moja, lakini bado alionyesha Ile rehema. Nitasoma tu fungu moja hapo ili tuweze kulifahamu. Kwenye Kutoka 9 hiyo fungu la 16 inasema, lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii, ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote. Kwa hiyo Mungu alimuacha ili bado amuonyeshe rehema zake, huyu mtu aweze kufanyaje? Kurudi. Na nashukuru mwalimu.
Amina, ubarikiwe sana. Natumaini ndugu mtazamaji unazidi kubarikiwa na kipindi cha leo. Tupo kabisa katika somo makini ambalo linasema moyo wa Farao wafanywa kuwa mgumu. Zaidi ungana nasi na hata mwisho, na naamini utazidi kubarikiwa zaidi. Na kwa wasaa huu twende tukaangalie. Tumekuwa tukijikita katika kitabu cha Kutoka sura ya ngapi? Sura ya 9. Kuna mafunzo mengi mbalimbali ambayo tunapata kutokana na sura hiyo, si ndio? Nipende kumkaribisha Mwalimu Kachim kwa somo kwa ujumla, ni kipi ambacho unatoka nacho leo?
Katika somo hili cha kwanza ambacho najifunza ni upendo wa Mungu na rehema zake nyingi sana. Na nikapata kujua kwamba kwa mtu atakayechagua kupotea atakuwa ametumia jitihada kubwa mno, kubwa mno. Yaani atakayechagua kupotea ametumia jitihada kubwa mno. Lakini atakayechagua kuokolewa, yani ni kumwamini Yesu Kristo. Na hata ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, ni kumwamini Yesu Kristo. Na ndiyo suluhisho pekee la kuweza kusovu au kutoa changamoto zote ambazo tunazipitia. Kwa hiyo kwa Farao alifanywa kuwa mgumu ili kusudi Mungu wa kweli aweze kudhihirika. Wakati fulani tunapitia mambo mbalimbali, lengo Mungu aweze kufanyaje? Aweze kuinuliwa. Na kupitia hizo changamoto ambazo tunazipitia mwalimu, zitoshe kutupa fundisho kwa ajili ya kutusaidia kuokolewa.
Amina sana.
Ndiyo fundisho mojawapo ambalo nimelipata sana.
Amina, ubarikiwe sana. Naam, kwa wasaa huu nipende pia kukaribisha Mwalimu Petro. Kipi kingine zaidi unaondoka nacho katika somo hili la moyo wa Farao wafanywa kuwa mgumu?
Asante mwalimu na mwenyekiti. Nimejifunza jambo kubwa sana katika somo hili na namshukuru Mungu kwa rehema zake. Mimi nilidhani ya kwamba Mungu anamkomesha Farao na Wamisri, nikajua anawakomesha, lakini kumbe alikuwa anafanya hivyo ili
Yeah. Kuwapa rehema.
wamtambue na waamue kumfuata yeye. Na kweli alikuwa anatoa hata muda kwamba jamani, kesho kutakuwa na pigo hili na hili, kwa hiyo watu waondoeni mifugo.
Amen. Ndio.
Yaani unaona namna ambavyo Mungu alikuwa ana mapigo yenye rehema ndani yake, kwamba analeta mapigo ili watu waokolewe. Na kweli waliotaka kuokolewa walikimbiza mifugo yao na walinusurika. Lakini kinyume chake ni kwamba tunapokuwa tunakataa hizi rehema za Mungu, matokeo yanakuwa ni mabaya.
Ndio. Mabaya zaidi.
Ukisoma Wathesalonike wa pili sura ile ya 2 na ule mstari wa 11, kuna matokeo ya kukataa hizi rehema za Mungu.
Ndio.
Na inasema maneno yafuatayo, hii Wathesalonike wa pili 2:11, naanza na 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Haya ndio yalikuwa matokeo ya Farao. Alikuwa anatafuta visababu kwamba aone kwamba miujiza ya Mungu nayo ni kama ya kishirikina, kama ya Misri, ili awe mkaidi. Kwa akatafuta, na kweli mapigo yaliyofuata Mungu akamfanya moyo kwa mgumu. Kwa alimpa nguvu ya upotevu kwa sababu mwanzo alikataa rehema za Mungu. Kwa hiyo hiki ndio kitu kikubwa ambacho naondoka nacho katika somo hili la leo, kwamba pamoja na mapigo haya, kumbe Mungu katika mapigo haya ni katika kumrudisha Farao, lakini Farao alizidi kukaza moyo wake, na mwisho wa siku aliishia kushuhudia maiti za wazaliwa wake wa kwanza na mwanaye wa kwanza, matokeo ya uasi wake. Asante.
Mwalimu, nina swali hapo la changamoto kwa wasikilizaji pamoja na sisi pia hapa.
Asante.
Hivi ni kweli Farao alikuwa na nafasi ya kuokolewa?
Ndio.
Ndio alikuwa nayo.
Hiyo nikilinganisha tu ya kwamba leo duniani tumekuwa na viongozi fulani hivi ambao tunawachukulia kana kwamba wenyewe wameshaandikiwa kupotea.
Hata hatuna fursa ya kwenda kuwaambia habari za neno la Mungu. Hivi tunailinganishaje na kwa Farao?
Kupitia somo hili la Farao tunaambiwa kwamba kumbe tuna kazi ya kufanya hata kwa hao viongozi ambao tunadhani ya kwamba huenda hawana Mungu. Kumbe Mungu anawapenda. Mungu anapenda kila mtu. Kwa hiyo tunapaswa kuwaambia habari zake hata watu ambao tunadhani kwamba hawafai.
Lakini mi pia nipende kuongezea, kulingana na kisa cha Farao, tunaona Mungu amempa rehema na ule niseme kama amepewa fursa ya kuweza kumkubali Mungu, lakini yeye mwenyewe ndivyo alikataa nini moyoni mwake. Maana katika mapigo yote yale ya kwanza ya matano ya kwanza, yote yalikuwa na fursa yeye kuamua, je, ni waruhusu au nisifanye nini, nisiwaruhusu. Na tunaona baada ya hapo ndipo Mungu akawa amefunga mlango nini wa rehema kwake yeye. Kwa hiyo Mungu anakuwa na rehema kwa mtu, maana hapendi mtu yote afanye nini, apotee. Na hata kama anakuwa mwanzoni ishatabiriwa ya kwamba wewe utapotea, ni ukweli Mungu anakuwa anajua utafanya nini, utapotea, lakini kabla hujapotea anakuwa amekupa fursa ya kufanya nini, ya wewe kufanya maamuzi wewe binafsi. Yeah. Okay, nirudi kwako Madam Delvina. Kipi kingine zaidi unapata kutokana na somo letu la siku ya leo?
Asante. Kuna kipengele kilikuwa kinasema unabii wenye masharti. Yes, kuna mambo ambayo Mungu anatuambia hapo kabla, lakini matokeo yatadhihirika kama tutachagua either kukubaliana kutii neno lake au kukataa. Kama ambavyo ilivyokuwa kwa Farao, anaonyeshwa kabisa dhahiri, nitaleta hili. Tena wakati mwingine anaambiwa kesho nitafanya hivi, lakini ilikuwa juu yake sasa kukubali apigwe au awe salama. Kwa hiyo tazama ni namna gani ambavyo tunawiwa kuwa wachaguzi wazuri. Ikiwa Mungu anatuambia tutapotenda mabaya, basi mabaya huenda yakatupata. Kwa nini tuendelee kuyachagua mabaya? Nadhani tunatakiwa tuna nafasi ya kuchagua yaliyo mema ili tuendelee kupata mema.
Barikiwe. Naamini ndugu mtazamaji unazidi kubarikiwa na somo hili zuri la kuona kwamba moyo wa Farao unafanywa kuwa mgumu. Na hata sisi leo katika maisha yetu kuna namna nyingi ambapo tumeikataa sauti ya nani? Sauti ya Mungu, kupitia kukataa sauti ya Mungu anapokuwa akinena nasi kwa njia mbalimbali. Lakini nikirudi kwako Mwalimu Jackson, unafikiri ni kitu gani kingine zaidi unakipata kutoka katika somo la leo?
Kitu cha pekee sana nikirudi nyuma tu, na Delvina aliliongelea vizuri sana fungu la Waefeso 1 fungu la 3 alizungumzia vizuri pale, anasema tusome fungu la 5. Anasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Yake.
Sasa hili linaweza likaleta mkanganyiko hata kwa msikilizaji au mtazamaji wetu, ya kwamba ina maana kumbe kuna watu walishaandikwa tu, hawa ni hawa. Mnishi Jackson hapa amechaguliwa, Kachimu, Madam Delvina ndio wameandikwa tu hao.
Ndio.
Hapana. Wote wewe unanisikiliza na sisi ambao tuko hapa, wote tumechaguliwa. Yaani yule ambaye neno la Mungu linamfikia, huyo tayari amechaguliwa na ana fursa. Na njia ya imani siku zote haijawahi kuwa yenye kunyooka.
Kabisa.
Yaani ukiona hivyo ujue kuna hali ya hatari hapo.
Ndio.
Ni lazima kuna mabonde, kuinama na kuinuka. Na vile tunavyoanguka, tunapoinuka ndio tunadhihirisha ile roho ya kweli ya kuja kwa nani? Kwa Yesu. Sasa kupitia somo hili ninapata jambo moja la kujifunza sana kubwa, ya kwamba hata sisi tulioko hapa na wale wote ambao wamepata wito, inabidi kwenda kuwaambia watu wengine habari njema.
Ndio.
Na wanapofika kuwaambia, haijalishi wale watu watakubali au watakataa, tumepewa jukumu la kwenda kuwaambia. Lakini bado Yesu kwa sababu ana upendo zaidi anatusisitizia, tumewaambia, lakini pia tuna jukumu la kuwaombea ili wale watu waje kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja na Yesu.
Amina sana. Tunazidi kubarikiwa na somo makini, lakini mimi pia nipende kuongezea kutokana na kisa cha Yuda Iskariote. Watu wengi walikuwa wamefikiria kwamba Yuda Iskariote hakupewa nafasi ya kufanya maamuzi binafsi, maana ilikuwa imetabiriwa katika Agano la Kale na Agano Jipya, si ndio? Ya kwamba Atafanya nini? Atamsaliti Yesu. Nipende kusoma nukuu kutoka kwenye Inverse Bible lesson yetu. Anasema hivi: Mungu katika Agano la Kale havikumlazimisha Yuda kufanya chochote kwenye kipande kile cha mkate, bali Yesu alimuita Yuda atubu kwa sauti ya upole na upendo kupitia kile chakula alichokula pamoja na Yesu Kristo. Yuda alikataa nafasi hiyo kwa hiari yake mwenyewe, jambo ambalo linaonyesha kuwa kujua kwa Mungu kabla ya muda kuhusu maamuzi yetu haimaanishi kwamba anatufanya kuchagua njia fulani kwa nguvu. Kwa hiyo mwingiliano wa Mungu na Yuda pia na Farao unatufundisha umuhimu wa jinsi tunavyoitikia mialiko ya nani? Ya Yesu Kristo katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapokataa mwito, tunafanya uamuzi wa Mungu, hata tunakosa fursa kufanya nini? Mungu kutuokoa. Lakini wokovu upo kwa wote. Yeah. Lakini Mungu anatupa nguvu zaidi ya kuchagua mema na kwa wakati nini? Sahihi. Na ni mara nyingi, haiji mara ngapi? Mara moja. Rehema ya Mungu ni nyingi. Natumaini ndugu mtazamaji umebarikiwa na somo la siku hii ya leo. Nipende kukushukuru kwa kuungana nasi tangu mwanzo na hata sasa tumefikia mwisho. Mibaraka ya Mungu iambatane na wewe. Na sisi tupende kukuaga na kutakia masomo mazuri zaidi ukiendelea kufuatilia katika kitabu cha Kutoka sura ya 9 hiyo yote. Lakini pia kwa nyongeza nyingi unaweza kusoma lesoni ya Bobea Andikoni au Inverse Bible kupitia website hiyo ya Bobea Andikoni. Natumaini umebarikiwa sana, tukutakie wakati mwema.
Basi na tuombe. Baba yetu mpendwa, tunakushukuru sana maana umetufundisha. Fursa hii ya kujadili maneno yako matakatifu tunapoipata, mioyo yetu inachangamka na kufurahi mno. Na hivyo tunajikabidhi mikononi mwako, tunamkabidhi pia mtazamaji. Endelea kutufundisha, na tutakapo kuipata nuru yako tusaidie tukaijadili na watu wengine pia kule nje. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.